Wasiofahamu naomba niwaambie, kuna Watanzania wengine walikuwa hawawezi kusafiri kutoka sehemu moja au nyingine. Madaraja yalikatika kabisa, hali ilikuwa ni tete. Ndio maana kipindi hichi licha ya tuliimarisha madaraja makubwa takriban 99 katika maeneo yetu. Ukienda maeneo la Bahi pale utakuta baada ya Chipanga, ukienda maeneo ya Manyoni utakuta daraja, ukienda Kondoa utakuta madaraja, ukienda Mbarali utakuta madaraja, ukienda kule Kiteto utakuta madaraja. Kuna madaraja 99 makubwa, lakini madaraja takriban 135. Haya ni madaraja madogo madogo tumeyajenga kwa lengo ya kuwaunganisha wananchi. Kazi hii tuna kila sababu kumshukuru Mheshimiwa Rais sana kwa kuweza kuwaunganisha Watanzania ambao wengine huko nyuma walikata tamaa, mazao yalikuwa hayasafiri kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine. Ninafahamu bado tuna kazi kubwa ya kufanya, lakini kwa hali ya miaka 5 kwa hakika tumefanya kazi kubwa sana. Na niwashukuru sana wataalamu wetu. Tumetumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaunganisha wananchi. Leo hii tumetumia madaraja yale mengine ya makubwa ya kawaida, tumetumia madaraja ya chuma kama tuliona, tumetumia madaraja ya mawe ambayo haya ukifika pale katika halmashauri ya Kigoma, eneo linaunganisha katika upande wa Uvinza na Kigoma DC, ukiangalia teknolojia iliyotumika pale ambayo nadhani imetoka Belgium, tumeijenga pale, ni madaraja ya mfano, tena ni cost effective. Hongereni sana wataalamu wangu. Na niwatake wataalamu wangu, kachukueni teknolojia ile ambayo madaraja yale niliyakagua mwenyewe, ambao wananchi wanaweza kutumia teknolojia rahisi na ni nzuri zaidi, ambao madaraja yale ni durable na cost yake ni nini. Fanyeni duplication katika maeneo mengine yenye changamoto kubwa. Leo hii hapa ninapozungumza, watu wa Kigoma wananifuatilia, wanajua jinsi gani wale wananchi pale siku ninafika wanashukuru serikali walivyokuwa wametenganishwa. Leo ukienda maeneo ya Mbarali ambao wananchi walikuwa wanahangaika pale, wanatumia gharama kubwa kusafirisha mizigo, leo hili daraja angalau watu wameimarishwa katika maeneo mbalimbali. Ndugu zangu wana TARURA, ndugu zangu wana TAMISEMI, hongereni sana kwa kazi hii kubwa iliyofanyika katika kuwahudumia wananchi. Katika hii kazi yote kwa pamoja, tulivyofanya hizi kazi za barabara za udongo, japokuwa tumepata changamoto nyingi, mvua inaponyesha madaraja yanakatika, lakini hamkuchoka wataalamu, tulienda kupambana. Na kumbukeni kipindi cha juzi mvua kubwa imenyesha zaidi ya matarajio, imeharibu miundombinu, lakini kwa hakika kazi iliyofanyika ndani ya miaka 5 ni kazi kubwa. Na nishukuru sana, naomba niwaambie kazi hii kwa mfano, ukiachia yale madaraja tulitumia kwa kuondoa vikwazo, maeneo ya kuondoa vikwazo ambayo mradi wa DFID umetusaidia sana katika eneo hilo.